Kwa sababu hakunaga kings wawili. Ndio maana nimeita only one king. That's it. Siku zote nenda sehemu yoyote utakuta mfalme ni mmoja tu. Umeelewa baba? Ndio hivyo. Kwa hivyo ndio maana nikaita only one king. Yeah.
Labda kwa nini tumeamua tufanye kwa style tofauti, kwa sababu umetuambia kwamba albamu yako itakuwa na collab nyingi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanategemea.
Na sijakula neno?
Umetuambia kwamba albamu yako itakuwa na international collab nyingi.
Yes, yes.
Labda ni kwa nini umeamua kufanya hivyo tofauti na ambavyo labda expectations za watu zilikuwa zinadhania?
Yes. Naelewa watu walikuwa wakiniambia nifanye collaboration sana. Nilikuwa nataka kufanya collaboration lakini nikaona bora nilipokutana na Ziki Media, Ziki Media tukakutana tukafanya partnership ya kufanya album. Nikasema basi tufanye collaboration moja kwa moja, itakuwa vizuri zaidi. Collaborations tukafikiria idea ya album gani tuifanye, tukasema tufanye Pan Africa album ndio itapendeza zaidi ili Afrika nzima iweze kuwafikia. Kwa ni lazima tuwa invite na tufanye collaboration na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti Afrika. Hiyo ndio ilikuwa maana. Tusikizane jamani, chini kelele.
Okay, swali lingine huku. ALIKIBA, ulitoa challenge kwa mashabiki zako kuweza kuchagua jina la album, lakini hujatuambia ni shabiki ndiye alileta hili jina la album ama ni wewe, na leo umekuja kulizindua wakati labda maybe tungetegemea huyo shabiki aliyesema jina la album awepo hapa.
Ndio.
Je, hili jina limetoka kwa shabiki ama limetoka chini ya management ama uongozi wa King Music? Hilo swali la kwanza, wakati nasubiria swali la pili liulizwe.
Tulikuwa na jina lakini vile vile aliotoa hilo jina pia ni shabiki. Lakini before challenge haijaanza. Kwa challenge ilivyoanza tukawa tunamsubiria nani ataswitch na lile jina ambalo tulikuwa tumelichagua, tukaona linafaa. Kuna watu ndio walikuwa kama wanakaribia karibia, kuna watu kama hivyo waliosema yule bwana Unstoppable ilikuwa ni nyingi, kuna watu walikuwa wanasema King sijui na nini all the king sijui na nini, yani mambo kibao, lakini it's all about king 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 king. Unajua mimi sijawahi kujiita king hata siku moja. Sijawahi kujiita king. Ila mimi wakati ule nimepumzika, ndo wakaanza bring back our ALIKIBA, bring back our King Kiba. Sasa hiyo King Kiba ndo akawa na lead nayo mpaka leo, nikaona basi wacha ni keep it kama souvenir. But it makes sense kwamba all these years nimekuwa katika game na kuweza kuhandle muziki vizuri mpaka sasa hivi. I think I deserve na nime accept. Ndio hivyo mama.
Okay, swali la pili. Tumeona mara nyingi unafanya kazi sana na producer Yogo, lakini kabla ya Yogo umekuwa ukifanya kazi na maproducer wengine. Ipo siku ALIKIBA ataachana na Yogo na atafanya kazi na maproducer wengine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Ya Mungu ni mengi, sio swala la kupanga, sio swala la kutaka. Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu nilianza na maproducers wengi sana. Lakini Yogo amekuwa kama ni mtu mmoja ambaye yuko katika familia yangu, hata kama nitaachana naye, pengine nitakwenda na Yogo kwenda kwa producer mwingine. Umeelewa? Nitakwenda na Yogo twende kwa producer mwingine tukafanye kazi. Sio, umenielewa? Yogo ni mdogo wangu, ni mwanafamilia, ni mtu ambaye nimemuinspire sana na nini, na napenda kazi yake. Na Yogo afanye jambo lake likakamilika bila kunishirikisha. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nakikubali na bado nakiangalia sana.
Yes, kwa majina naitwa Harith Jarufu kutokea West Media. Swali langu kwa Ali, yeah.
West Media.
Swali langu kwa
Umeleta mic hapa West Media. Umeleta mic.
listen. Swali langu moja kwa moja linaenda kwako ALIKIBA na pamoja na mheshimiwa. ALIKIBA, unaweza ukaniambia kwamba ipi siri ya kufanya collaboration na wasanii wengi wa West Africa? Ipi siri ambayo ipo? Alafu swali lingine.
Tutasahau hilo lingine sasa. Kwanza ya kwanza kabisa siri huwa haambiwagi mtu. Wewe sema tu tukwambie tu, usiseme siri. Nilisema mwanzo kwamba unapofanya kazi na msanii kutoka Rwanda, Tayari umesha exchange culture. Unampelekea Kiswahili, wao wanatuletea Kinyarwanda, tunasikiliza Kinyarwanda. Unaanza kujifunza language, unaanza kuelewa zile culture za mle ndani, labda yeye ataimba kwa utofauti, the way atakavyo behave katika mziki, na mimi pia nitapeleka hivyo hivyo. Hiyo ndiyo sababu. Lakini vile vile mziki unatanuka, naweza kupata nafasi ya kusikilizwa na Wanyarwanda kutokana na wamesikia Kinyarwanda katika ule mziki, lakini vile vile Kiswahili kitaweza kusikika. Hiyo ndiyo sababu. Guys, naomba tusikizane, kuna kelele kidogo.
Okay, swali lingine kwako ni kuhusiana na label, record label.
Taratibu.
Wewe mwenye King Music,
Ndio.
imekuwa inaitwa King Music, lakini haujawahi kutuambia kwamba unafikiria nini siku moja labda kumsaini labda female artist. Una mpango huo? Na kama una mpango huo, je, ile themes ya record label kama Kings Music, je, utakuja kuichange baadaye labda tutegemee?
Nikikwambia nina mpango huo, kuna watu wanaweza wakaja wakablock. Kwa hivyo hiyo sasa ni moja ya siri sasa. Though ningependa watu waweze kuona kwamba mimi na support vile vile mchango wa talent za kike na nimeshajiandaa kwa anytime soon unaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi. Asante kwa swali lako.
Sawa, watu wa media tujitahidi swali moja moja kwa sababu media ni nyingi na kila mtu anatamani kuuliza.
Yes, yes.
Tumpe mdada alafu tutarudi kwa mkaka tena. Swali ni moja moja.
Huyu dada leo alinyoosha kidole muda mrefu sana huko. Akitoka wewe ingia rasta nyekundu. Au sijui kama umeshasahau.
Mimi naitwa Tila, natokea Times Radio.
Unaitwa nani?
Tila. Natokea Times FM na swali langu lilikuwa ni hili, je, kwanza King Kiba unaamini katika kubadilisha staili ya mziki wako ili uweze kupenya katika nchi nyingine? Na kama ni je, unaamini au hauamini? Yani baada ya kujibu hilo swali, tutegemee kuona kwamba King Kiba amebadilika kwenye hiyo albamu yake ili kupenya kimataifa zaidi.
Swali zuri sana. Tila. Nimeanza kufanya muziki muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya muziki tofauti tofauti, sifanyi muziki wa aina moja. I believe kila ninachokifanya ni kwa mapenzi yangu, lakini watu wanapenda hicho nilichokuwa nikikifanya, na muziki wangu ulifika mbali tu. Katika muziki mmoja ya muziki ambao umefanya vizuri katika muziki yangu, Mwana. Mwana ni muziki ambao umechanganyika ladha za Kiafrika, haswa haswa Kongo. Ni style fulani ya Kongo, lakini pia imepita, imeenda mbali sana. Muziki mzuri na nimekuta watu wakiupenda sana huko dunia nzima. Nimefanya music tofauti tofauti, style tofauti tofauti za muziki ambao unapigwa dunia nzima. Ni kwa sababu napenda muziki na muziki haunibani, haunizuii, yani haunilimit kabisa kuufanya, kwa sababu naufanya ule ambao nautaka mimi. Wewe nataka nikusurprise Tila, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia CD hapa sasa hivi, sema bado haijatoka. Nikishatoa album utasikiliza na utakumbuka ile swali uliloniuliza kwamba Alikiba aliniambia ukweli. Music yote ni international flavors, ni kwa sababu nimefanya Pan Africa album, kwa hivyo yani inapita kote yani. Yeah, nimefanya music ya kikwetu na nje na nini, kwa tofauti tofauti.
Sawa, maswali matano ya mwisho kutoka kwa media tofauti. Kwa wale ambao tunazungumza, tumeombwa tungesogea pale nje kwa sababu kuna tuheshimu press ya watu inayoendelea huku mbele. Tunaozungumza tungesogea kwa hapo nje, tungeendelea ili press iwe ni moja tu ambayo anaiongoza King huku mbele. Karibu.
Oh yeah, this is Radio Sound right here. Daftari Katerani Voice Movie.
Hey.
Radio Sound, msicheke sana. This is how I am. Alikiba unafahamika, una muziki mkubwa lakini hauna physical address. Headquarters za Kings Music ni muda umepita tangia ionekane unazitengeneza na nini, lakini when utakuwa na physical address za Kings Music?
Swali zuri sana. Unajua sisi ni watu wa kutafutwa siku zote. Sisi ni watu wa kutafutwa, sio watu wa kujitangaza tulipo hapa. Tuko hapa.
Ukimtaka ALIKIBA utamtafuta. Umeelewa? Kwa hiyo ofisi ziko na tukisema tu ukitaka kutupata basi unapewa tu address, bwana sisi tuko sehemu fulani. Hatukupenda kudisplay vitu vingi, haswa haswa majengo, haswa haswa pia hata maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Mimi sikupenda kudisplay hivyo vitu. Nadhani nimekuwa tu hivyo yani siku zote. Ofisi iko mzee, na unasema unaitwa nani?
Damsari, Damsari.
Hiyo sauti yako ya utangazaji au ya kuongelea?
Damsari Kataranya.
Kataranya.
Zanzibar Cosby Radio Sound.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivyo ofisi iko na ukihitaji unaweza kupewa address. Yes.
Naitwa Silva, natokea harakati za Bongo. Swali langu kwa ALIKIBA, miaka kadhaa nyuma katika tuzo za MTV, Davido alimention kwamba anatarajia kufanya kazi na ALIKIBA, lakini Davido katika tuzo za MTV, lakini mpaka sasa ni zaidi ya miaka 4 na hiyo kazi haijatoka, na ikatoka kazi ya ALIKIBA na msanii wa Davido.
Nani? Oh.
Pengine nini kilitokea kati yenu na Davido mpaka mkashindwa kufanya kazi na mpaka leo hiyo kazi haijatoka?
Yes. Unajua uzuri ni kwamba alisema anatarajia. Mimi nasubiria atarajie mpaka sasa hivi. Lakini acha nikwambie tu ukweli. Mnapotuhoji sometimes sisi wasanii, sometimes nakuwa niko katika mood swing. Unanielewa? Nadhani nyinyi mnaelewa zaidi kuliko sisi. Yaani wewe unaweza ukamkimbilia msanii ukimwona hapa kama kapagawa hapo na hapo hapo ndo unamfuata msanii hapa upate. Nadhani hiyo mnaelewa hiyo. Lakini sina maana kwamba alipagawa. Davido aliongea kwa sababu ananifahamu na tulikutana Belgium. Baada tena yeye kuongea hivyo, ni chance tu ile ambayo hatukupata, kwa sababu mimi nilikwenda mpaka Nigeria nikafanya kazi na wasanii wengine. Meya Kuni pia ni mmoja wa msanii ambaye alikuja tukafanya, alinifuata kama kuna mtu aliona, tukafanya naye lakini ndio vile tulikuwa tumepanga appointment ya kuonana. Kuna kitu kilitokea lakini sikumbuki, ila we were about to go na kwenda kufanya hicho kitu, tayari tushaandaa track na nini. Sema time pia vile vile ya sisi kukaa Nigeria iliisha kutokana na tulikuwa tumepima ile COVID nini ile time ingeisha, kwa tungeweza kukaa tena zaidi pale, na tuko na ratiba nyingine Ghana. Kutoka pale tukaenda Ghana, tukasema hata kama leo yuko tight ama siku nyingine haijawezekana, basi tutaonana siku nyingine, tutawasiliana siku nyingine tutafanya. Uwezekano wa kufanya na Davido upo, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa tu, hatuna shida. Sema ni chance ya kufanya hiyo kitu haikupatikana. Niliyopata kwa wasanii wengine nimefanya nao na mtaweza kusikia katika album. Msije mkasikia nyimbo ya Davido iko ndani ya album mkaanza kuniambia ni King mnafiki huyu, yani muda wote tulikuwa tumekaa naye pale hajatuambia. Hamna. So yani so mtasikiliza tu. Yani mimi nitataka ni surprise kwa sababu msije mkategemea kwamba nitasema majina ya wasanii. Yaani mtu asije akaandaa hilo swali kabisa. Sisemi. Hiyo tuambie msanii gani na nani si nani, sitosema kwa kweli. Napenda ufungue album au uangalie album au uangalie na wasanii ambao nimefanya nao pale ndani tu ni kusurprise.